Mamake na Wema Sepetu ameshukuru sana. Yani kuna ile moment na kuna ile furaha ambayo ya kupitiliza. So ushai kuona mtu analia alafu unamuuliza kwa nini unalia? Anakuambia nalia kwa furaha, mambo yaliyonitokea mimi tu ndo ninayejua na Mungu wangu. Imagine hiyo. Ndicho kiliweza kutokea kwa mamake na Wema Sepetu, kwa sababu mambo yamekuwa ni mazuri zaidi tofauti na vile ambavyo yeye aliweza kutarajia. So ameweza kumpongeza sana Whozu, japo hapa katikati hawakuelewana vizuri, lakini this time around ameonekana kabisa kumpongeza Whozu na pia kushukuru kwa Mungu kwa kila kitu ambacho ameweza kumfanyia mtoto wake ambaye ni Wema Sepetu. Sasa kuna ujumbe mkubwa sana ameweza kumwandikia Whozu, ikiwa ni kuomba samahani na pia kuweza kumpa baraka tele sana. Lakini Whozu alichokifanya ni tofauti kabisa na mama alivyotarajia. Ni nini ambacho amekifanya? Nikwambie karibu sana. Kama ni mara ya kwanza kufika hapo, basi hujachelewa kabisa mtu wangu, subscribe hapo chini ili mradi tu wa kwanza kupata update na kila kitu ambacho kinaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni muda rasmi wa kuangazia yale ambayo yametokea Bongo, na leo tupo na story ya mama yake na Wema Sepetu. Usisahau kusubscribe. Hii ni Bongo Recap. Sasa rasmi kabisa Wema Sepetu ameweza kujifungua na ni mtoto wa kiume na akaunti yake inakimbiza kinoma. So unajua tena watoto wa mastaa akaunti zao bana waga zinakimbiza, na pia akaunti waga zinakuwa managed by wazazi wao. Wazazi ndio wanahusika kwa kila kitu, kumanage akaunti, kufanya akaunti post, sijui nini hivyo hivyo na hivyo. Sasa kulikuwa na story kadhaa hapa nyuma. Tunajua Whozu wakati anaingia kwenye uhusiano na Wema Sepetu, familia haikuwa rasmi imekubaliana, kwa sababu Whozu kawaida alipiga show kama kawaida fresh, lakini bado ilikuwa ni kipengele kwa upande wa kina Wema Sepetu. Mama yake na Wema Sepetu alikuwa anaweka kama utata fulani hivi. Whozu ameshawahi kuzaa na Tunda na maisha yao yalikuwa ni fresh tu, na miongoni mwa wanawake ambao wameishi sana muda mrefu na Whozu ni Tunda, na Tunda ndio miongoni mwa watu ambao wamemsupport sana Whozu, na ndio maana hata sasa hivi wameachana, lakini hawajaachana ile kutokuongeleshana ama kufanyaje, kwa sababu tayari wameshazaa mtoto. Kwa hiyo wao ni wazazi tayari, hawawezi wakasema kwamba kila mtu afuate issue zake tusiongeleshane. Hapana, kitu kama hicho hakipo. Wanaendelea kuongeleshana na mambo mengine yanaendelea. Lakini swala ambalo lilikuwa gumzo sana ni kuhusu upande wa kina Wema Sepetu, kwa sababu mama yake na Wema hakuwa na idhini ama hakukubali moja kwa moja kwa kile ambacho kinaendelea. Na ikumbuke kwamba Wema pamoja na Whozu walishawahi kugombana hadi kuja kusema kabisa kila mtu afuate maisha yake. Wema aliposti maneno mengi sana kupitia Snapchat yake na pia kupitia Instagram yake. Nilielezea hiyo story nyuma kidogo, kama unaweza ku back ku review kuangalia kile ambacho kipo, kwa sababu hii video nataka tu nielezee mama yake na Wema Sepetu ameweza kusema nini kuhusiana na Whozu. Mama yake na Wema Sepetu kipindi hicho bana alikuwa anawasha moto sana na alikuwa anamchochea sana Wema kuweza kuachana na Whozu, huku akimwambia kwamba wanaume wengi wanakuchezea and then baada hapo wanapita hivyo, so watabaki kukuharibia ile brand yako ambayo unayo, alafu usipate chochote kile. Lakini Whozu alikuwa ni mtaratibu na aliweza kufanyia mahojiano na akasema kwamba mimi vyovyote vile watakavyonichukia, vyovyote vile watakavyoacha kunipenda, lakini kiuhalisia mimi tayari nimeshampenda Wema, na Wema naye pia naamini ananipenda, lakini shinikizo kutoka nje ndio linamfanya mimi asinipende na aanze kunichukia. Lakini upendo wa kweli haupo kwenye maneno ya watu. Watu wanaweza kuzungumza mambo mengi sana, lakini kama mtu moyoni amekupenda basi lazima atakupenda kweli tu. Ni miongoni mwa kauli ambazo aliweza kuzisema mzee mzima Whozu kuhusiana na kile ambacho wazazi wake waliamua kuforce, wazazi wa Wema Sepetu waliamua kuforce kwa ajili ya kutokea kwa mzee mzima Whozu. Lakini stories zikawa ni nyingi katikati pia kwamba Whozu bana hivi na hivi, mambo yalikuwa ni mengi sana. Lakini finally Whozu alisema watakavyofanya wafanye, lakini mimi siwezi kumwacha Wema. Wema naye alishawishika kwa namna fulani, ndio maana kuna issue fulani waliweza kugombana hadi Wema akasema kwamba mimi na Whozu ndo basi tena. Aliposti akasema maumivu unayopitia sijui hakuna mwingine ambaye anaweza kuyabeba. Yani alikuwa ni kunungunika sana. Kumbe reason behind ambayo ilikuwa inaendelea ni mama yake na Wema Sepetu ndo alikuwa anamshawishi Wema ili mradi aweze ku break up na Whozu. Hivi imagine kama Wema angekuwa dhaifu na angekubaliana na hiki ambacho kiliweza kutokea kwa mama yake, akasema mimi naachana na Whozu, huyo mtoto sasa hivi tungempata? Sasa hivi Wema angeheshimishwa kwa staili hii ama ndio ingekuwa imeisha hivyo? So hili ni fundisho kubwa sana wakati mwingine ambapo ni muda rasmi wa wazazi hata mtu binafsi kufanya maamuzi sahihi kwamba ukiona hapa ndio sehemu sahihi wewe kuweza kupoa, basi tulia hapo hapo, usiende sehemu nyingine, kwa sababu ukienda sehemu nyingine usikute huku riziki yako haikupangwa huko. Yaani ukiona tu mambo yanaendelea fresh, kwa sababu wanadamu sisi tunakosea.
Sio kwamba utakuwa perfect muda wote, hapana, kuna muda utakosea hivi na hivi. Kwa hiyo ukiona kabisa ile tatizo tunaweza kulisolve, kukaa mezani tukazungumza na kila kitu kikaendelea, basi kaa mezani, zungumza na kila kitu kiendelee. Sio kosa dogo tu unaomba talaka, unaomba tuachane, unaweka bifu la ajabu, kitu ambacho sio kizuri. Hata kama mnaachana basi mwachane kwa amani. Sasa chanzo kikubwa ilikuwa ni mamake na Wema. Rasmi baada ya siku kadhaa juzi, baada ya Wema Sepetu kuweza kujifungua majira saa 11, sasa mama yake na Wema Sepetu amekuja kuandika ujumbe mrefu sana, tuseme kama barua ya wazi kwenda kwa mzee mzima Whozu, na ujumbe ule nitausoma kama ulivyoweza kuandikwa, and then baada ya hapo utaniambia kupitia comment section hapo, mama yake na Whozu anatakiwa afanye nini kwa sasa hivi, na pia mama yake na Whozu ajifunze kitu gani, na pia wewe utakuwa umejifunza kitu gani kwa hiki ambacho kipo. Mama yake na Whozu ameweza kuandika kama hivi: Nashukuru sana Mungu pamoja na uhai wa uzima ambao tunao hadi sasa hivi. Kila kitu ambacho kimeweza kutokea kwenye maisha yetu ni mipango ya Mungu, lakini dua zetu pia na dua za wale waliokuwa wanapenda mafanikio yetu. Naendelea kushukuru sana kwa Mungu, bila kusahau kushukuru kwa wale wote waliotusapoti, waliotupa moyo na matumaini, waliompa moyo binti yangu kuanzia akiwa kwenye wakati mgumu, alivyopitia stage mbalimbali hadi kufikia hapa alipo. Lakini kikubwa zaidi namshukuru sana mpenzi wake ambaye ni Whozu kwa kila kitu ambacho ameweza kukifanya, na pia natanguliza shukrani na kuomba msamaha kwa Whozu kutokana na vitu vyote ambavyo nilimfanyia. Isingekuwa uvumilivu wake, sasa hivi ingekuwa tunaongea kitu kingine kabisa, na sijui kama hiki kingetokea. Hivyo riziki ya Mungu ilipangwa kwa Whozu, na mimi baadaye nilifungulia kabisa milango, lakini leo nafungulia milango kwa muda mwingine tena. Nashukuru sana Whozu kwa kuendelea kumjali binti yangu. Nashukuru sana Whozu kwa kuweka misimamo mikali kwa binti yangu ili mradi aweze kupata yale mafanikio ambayo aliyataka. Sina cha kusema sana, mwisho wa siku nikaonekana na kufuru, na wala sina cha kusema sana nikaonekana mwisho wa siku mimi ni mnafiki, lakini kiuhalisia nina furaha isiyoelezeka kwa sasa. Hata nikifa leo basi najua mjukuu wangu nimembeba. Nashukuru sana Whozu kwa kuniheshimisha, nashukuru sana Whozu kwa kunisamehe, nashukuru sana binti yangu Wema Sepetu kwa kusikiliza kile nilichokwambia, ili mimi kama mama yako usinitie ama usifanyeje, lakini nashukuru kwa kuwa ulinisikiliza, lakini bado uliendelea kuishi kwenye imani na itikadi ambazo zilikufanya uendelee kubaki na Whozu. So sina la ziada, lakini naombea maisha mema, na pia naombeni sana mnisamehe kwa kila jambo ambalo niliweza kuwafanyia. Mungu awabariki sana, nilinde mjukuu wangu na kila kitu ambacho kitatokea kwake. Mimi nipo muda wowote, nipigieni simu, ila sina cha kusema zaidi ya kutanguliza shukrani. So akamaliza kwa kuandika hivyo. Huyo ni mama yake na Wema Sepetu. Sasa wewe kama mtu ambaye ulikuwa unafuatilia hii kapo kwa muda mrefu, ulikuwa unafuatilia manyanyaso ambayo alikuwa anapitia Wema, una kipi ambacho unaweza kumwambia mamake na Wema Sepetu? Lakini pia una kitu gani ambacho umejifunza kutokana na hichi ambacho kiliweza kutokea kwa mamake na Wema Sepetu? Kama mamake angekaza zaidi, Wema Sepetu naye alishaanza kulegea, ingekuwaje? Mambo yangekuwaje? Kama riziki ipo ipo tu, angeenda kupata kwa mtu mwingine au vipi? Lakini kabla ya kusema hivyo, kwa sababu ujiulize, ni miaka 36 sasa imepita, watu bado hawaelewi chochote kuhusiana na mfumo wa bidada Wema. Lakini Whozu mchaga fulani hivi huko akaja akafanya mambo yake na mambo yamekaa fresh zaidi. So niandike kupitia comment section hapo, ni yapi maoni yako hiki ambacho kimeweza kutokea, lakini pia usisahau kusubscribe. Hii ni Bongo Recap.